Mzee wa pasi milioni 3, milioni 4, mipasi milioni, mipasi mingi mingi, habari yako?
Ebada fresh fire moto mambo mokide danga chea wale yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka kwenye game, target ilikuwa alama 3. Matukio ya kuwa rafiki ndio kama unavyoona game haikuwa nzuri kivile. Tumepata mchezaji wetu Chef Malone kawa majeruhi dakika za mwanzoni. Na kama ulivyoona, na unapocheza mechi na kama Azam ukiangalia mara kwanza tuliwapopotoa, hii ya pili kidogo walikuja ile kimbinu mbadala, lakini awali kwa yote kwa yote walikuja kwamba walikataa nayo kufungwa tena mara pili.
Kimbinu mbadala ukiwa na maana gani pasi milioni? Unyonge wakasema sasa basi.
Wamejitahidi, wamepambana. Yote kwa yote ndio matokeo kama ulivyoona. Matokeo sio rafiki, lakini ndio football jinsi ilivyo. Football kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda. Leo tumepata sare, sio rafiki, lakini ndio hivyo. Tumeumia, lakini ndio hamna jinsi, ndio mchezo wa mpira jinsi ulivyo kakaangu.
Pengine hili la kupoteza alama ama kudondosha alama kuelekea katika mbio za ubingwa, wewe kama pasi milioni alikupi shaka lolote msimu huu?
Bado kweupe.
Bado muda.
Bado kweupe. Nyakati za mwisho zitasema nani uko wapi na nani uko wapi. Azam kama Azam nimewagundua target yao nao vile nao wanataka nafasi ya pale juu. Kila mtu anataka acheze klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi sisi kwa mfano kama leo ukiangalia game ya leo, kipindi cha kwanza goli la mapema la kustukiza, kipindi cha pili hatukuchangamka ile kisawasawa, tukachomoa, tukapata la pili, mwishoni tumeshindwa kurecover vizuri, tumefanya makosa ndo tumeadhibiwa. Kwa hiyo katika football inauma, lakini ndo haina jinsi. Tutajipanga kwa mechi zijazo. Tumeumia, lakini ndo football jinsi ilivyo.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakionekana kutupa lawama zao kwa muamuzi wa leo. Kwako, kwa namna ambavyo ulitazama, kuna sintofahamu yoyote kutoka kwa mwamuzi?
Ami yule nishamkataga siku nyingi, yule si Ndalanginje sijui. Amna mwamuzi. Mimi siku nyingi nishamkataga.
We kitambo uko mbali naye.
Yule mimi kitambo nilikuwa hayupo kabisa kwangu.
Kwa nini sasa? Shida yake hasa ni nini?
Yeye mwenyewe tunafikiri anakujaga si na maagizo, anakujua mwenyewe anakotoka nayo. Kwangu mimi binafsi katika waamuzi Tanzania, kwangu mimi yule hayupo.
Kina amekuwa akitajwa ni miongoni mwa waamuzi bora katika nchi yetu.
Wanawataja wanamjua mwenyewe. Wao wanawataja wanamjua wao wenyewe, lakini kwangu mimi binafsi, unajua kila mtu na nafsi yake. Kwangu mimi katika marefa naowajua yule mimi namuona kwangu mimi sio refa ambaye namuelewa kabisa. Kwanza ana mchezo fulani wa kupunguza zile move. Viashiria vile kwamba tunataka tukapate matokeo, yeye anavikata mapema. Lakini kwa vile huwezi kaongea kivipi, lakini mimi mwenyewe binafsi mara nyingi nikimuona yule mwamuzi anachezesha mechi yetu, sio mnafiki wala anaenda kuaga sina, yani nakuaga natokaga kabisa katika mchezo kakaangu. Hilo ndiko swala la mwamuzi. Lakini haya mengine najua ndio football jinsi ilivyo.
Lakini Pasi Milioni kusema pia na wewe unaamini miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea leo kushindwa kupata alama tatu ni mwamuzi?
Kwa mimi lakini kwangu mimi yule ana nafasi kabisa hata kushika kibendera.
Kwako wewe.
Kwangu mimi hata ile nafasi ya kushika kibendera yule. Yaani mimi sipendagi unafiki na ndio maana nashiriki ibada. Kwangu mimi binafsi, sijui kwa wewe na kwa wengine. Kwangu mimi nikisema kuna marefa hivi, kwangu mimi yule hayupo kabisa, hadi hata kwa jela hayupo. Kama katika timu hata kubeba vifaa vya timu yule hana kabisa nafasi. Kwangu mimi binafsi. Yaani katika waamuzi ambao naona kwangu mimi ambao sio rafiki kwa mpira ambao mimi nautaka mimi wa kukimbiza muda mwingi.
Kwani wewe unataka mpira gani Pasi?
Angalia leo, ukiangalia muda mwingi utafikiri kama ulimi ndio ulikuwa filimbi. Kila dakika kapiga filimbi. Bro, Simba tuna mpira kukimbiza, mpira kucheza, mipasi ya kueleweka. Lakini tukipiga pasi mbili tatu mtu kaguswa kidogo pie. Pale pie. Sasa Simba pale unatutoa kwenye football blaza. Simba tuachie, tunaondoka, tunakwenda pale, filimbi zinapigwa kwa malengo, lakini yule mimi kwangu mimi hiyo hamna refa kwangu mimi.
Kwa Pasi Milioni huenda ikawa ni sababu Arajiga nyie kushindwa kupata alama tatu.
Kwa mpira alivyokuwa nakata move ni moja wapo sababu, lakini japo mpira una matokeo ya kikatili na una matokeo matatu, kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda. Leo ukiangalia hata wachezaji wangu kama alikuwa kama kawatoa kwenye reli vile. Unajua Simba tumezoea sisi mpira kukimbiza kwenda kule kwenda vile kwenda vile. Kwa mimi mmoja hivi binafsi. Haya mengine sijui. Kila mtu anajua na mtazamo wake.
Pasi Milioni miongoni mwa goli ambayo ilionekana kuwarudisha mchezoni na mashabiki wa Simba kuvutiwa nalo ni goli la Elie Mpanzu Kibi Sawala, raia wa Kongo huyu. Nataka tumzungumzie kidogo licha ya Simba kushindwa kupata matokeo.
Drill machine, malizia drill machine. Ni mchezaji mwenye radio aliyajua hata disha dogo. Viongozi wangu wa kupepesa macho wamesajili mchezaji ambaye unaona kabisa tangu ujue wake timu unaona inavyokwenda. Timu inakwenda. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na goli lake na kali unavyoenda. La pili naona anapiga anashanza Kuingia ingia mkamba. Kwa hiyo kama mimi ni mchezaji mzuri kwangu mimi bro.
Na huenda ikawa ni miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo.
Andro Drill Machine, tumuombee uzima na heri, akiwa na afya njema, kusiwe na majeruhi, maana tuna mechi tunakwenda kucheza Arusha. Tunakwenda kucheza na Coastal Union Arusha. Kwa hiyo Mungu akijalia, akimweka katika afya njema, huwezi jua tunaweza kucheza kule akawa kwenye injury. Watakayepatikana katika afya njema na imani, shaka kutakuwa mna, atatupa matumaini, atatupa matokeo kakaangu.
Bwana, nashukuru sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Uba TV, excellence is our signature.